Pata hiyo nafasi, na kwa sababu hiyo utaondoa kidole cha lawama kwa watu waliofanya ukapita kwenye njia ulizopita, kwa sababu pamoja kwamba njia mbaya, lakini zimekufikisha kwenye utukufu wa Mungu, na Mungu hawezi kuruhusu kutoka kwenye njia mbaya kama anajua zile njia mbaya au yale matatizo yatamfanya yeye ajitwalie utukufu. Ndiyo maana wakati mnaomba watu fulani waponye, watu fulani waondoke kwenye matatizo, sio wote wataondoka. Kuna mengine matatizo yataondoka, kwa sababu matatizo sio sehemu ya kusudi lao, na mengine matatizo yataondoka kuchelewa, na wengine kila wanavyozidi kuomba yanazidi kuongezeka. Sio kwamba Mungu amekuacha, kwa sababu wakati mwingine Mungu anakuja kutoa matatizo, au wakati mwingine Mungu anakuja kutoa kwenye matatizo, lakini wakati mwingine Mungu anakuja kutembea na wewe kwenye matatizo. Wakikutupa kwenye birika, Mungu atakuwa na wewe kwenye birika. Ukienda jela, Mungu atakuwa na wewe jela. Na katika mazingira ya namna hiyo, utakuwa unaona neema ya Mungu inakufungulia milango ambayo huwezi kuamini kama inaweza kufunguka. Huwezi kuamini kama Yusufu angeweza kupata nafasi kwa waziri mkuu akawa msimamizi wa vitu vyote. Huwezi kuamini kama Yusufu aliyetoka nchi ya ugenini anapata nafasi ya kuwa kiongozi ndani ya jela. Na hii itakutia moyo, itakufanya uwe na matumaini, uwe na amani katika matatizo ya namna hiyo, kwa sababu katikati ya magumu unayopita unaona neema ya Mungu. Kwa hiyo utajua haya matatizo hayapo hapa kwa saa ya shetani, kwa sababu ndani ya matatizo naona Mungu akinipigania. Katikati ya matatizo unapata neema ya kukusaidia wewe na neema ya kuwasaidia watu wengine. Katikati ya hayo mambo unayopitia, bado una ujasiri wa kuambia wengine ambao hawana matatizo wasonge mbele, kuwatia moyo watu wengine ambao yamkini hawana matatizo kama ulio nayo. Hebu jaribu kuwaza Daudi akiwa katika vita kubwa, wamekuja Waamaleki, wamebeba watoto, wamebeba wake, wamebeba mali na kila kitu, wameondoka nacho. Daudi anarudi na watu wake ama wanajeshi wake, karibia watu 600 wanakata tamaa, wanalia na wanataka kumpiga Daudi mawe. Kwa nini? Kwa sababu wake zao wameibiwa, mali zao zimechukuliwa. Wanataka kumpiga Daudi mawe. Wanataka kumpiga Daudi mawe kwa kosa gani? Kwa sababu hata yeye Daudi wake wawili walichukuliwa, hata yeye Daudi mali zake zilichukuliwa, na yeye cha zaidi watu wake wote wamechukuliwa, kwa sababu yeye alikuwa ni kiongozi wa wale watu. Sasa tazama, wanajeshi wote au watu wote 600 wanakata tamaa, lakini katika mazingira ya namna hiyo, Daudi ambaye ingetegemea akate tamaa kuliko watu wengine wote, anapata nafasi, anapata nguvu za kwenda kumuuliza Bwana. Anamwambia, je, Bwana, niwafuate watu hao? Na je, nikiwafuata nitawakuta? Na kama nikiwakuta nitaweza kuwashinda? Mungu anamwambia wafuate, bila shaka utawakuta, na haikosi utawashinda vita na utapokonya vitu vyote. Wanaenda kule, maandiko yanasema wanapigana kutoka ukungu wa jioni mpaka jioni ya siku ya pili. Watu wale wale waliokuwa wamekata tamaa, wamelala, wanalia, wameshika mawe wampige Daudi. Baada ya Daudi kutamka sauti, kutamka neno lake, wanasimama, wanapata nguvu. Nguvu inatoka wapi? Kwenye neno lenye neema lililotoka ndani ya kinywa cha Daudi, neno la Bwana lililopita kwenye kinywa cha mtumishi wake. Wanasimama.
Wanaenda wanapigana vita kutokea jioni ya siku ya leo mpaka jioni ya hii siku inayofuata. Nguvu wamezitoa wapi? Kutoka kwenye neno ya Daudi. Ndio maana lazima tujifunze, lazima tujue sauti ya Mungu inasemaje. Na ukishajua vitu vya namna hii, lazima utakuwa na furaha wakati wote, haijalishi mazingira yakoje. Jioni ya leo furaha yako inaenda kuanzia hapa. Tutaenda kuomba maombi ambayo yale maombi yataondoa wabaya, watu wabaya upande wako na kuwaleta watu wema kwenye maisha yako. Yale maombi yataondoa roho ya woga, roho ya kukata tamaa ndani yako. Yatapata roho, yatapanda roho ya ujasiri, yatakutia nguvu, kwa sababu wakati mwingine lazima tupite katika maisha ya namna hiyo, tupite katika mazingira ya namna hiyo. Bwana anaenda kufanya kitu kipya ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako, ndani ya kazi yako, na kila kitu kitabadilika kabisa kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu yeye ni mwana mapinduzi, anaweza kubadilisha usiku kuwa mchana, asubuhi kuwa jioni, matatizo, kilio kuwa furaha.